Ya kuandaa umilele wetu. Naam, nipende kutumia fursa hii kuwapitisha kidogo japo kwa ufupi katika yale ambayo tuliweza kujifunza jana kwenye kipindi hiki cha historia ya kanisa. Tuliweza kugundua mengi, lakini katika hayo mengi nitapita tu kidogo kwa yale ambayo nadhani yanaweza akatuachia mchango katika kusikiliza nini ambacho ni mapenzi ya Bwana. Jana tuliweza kuona namna gani ambavyo kanisa la kwanza liliundwa na familia ya wazazi wetu wa kwanza ambao alikuwa ni Adamu, mkewe na watoto wake. Hao tukagundua namna gani ambavyo waliweza kumtambua Mungu wao na jinsi gani ambavyo waliweza kumfanyia ibada. Tukatoka hapo wakaendelea kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Tuliona ya kwamba wa kwanza wao walikuwa ni Adamu, wa pili wao walikuwa ni Seti, watatu wao walikuwa ni Henoko, wa nne wao walikuwa ni Metusela, watano wao walikuwa ni Nuhu, wa sita wao alikuwa ni Shemu, wa saba wao alikuwa ni Ibrahimu, wa nane wao alikuwa ni Isaka, na wa tisa alikuwa ni Yakobo, ambaye kutokea kwa Yakobo tulipata makabila 12 yanayounda taifa la Israeli. Na tukagundua namna gani ambavyo hao watu wametunzwa kama historia inavyotuweka vizuri. Historia inatuweka vizuri ya kwamba hao waliotajwa ndio waliokuwa kielelezo cha ufuasi halisi wa nani? Wa Mungu. Na tukaendelea kujifunza mengi jinsi gani ambavyo walimwabudu Baba na mwanaye. Hawakumwabudu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho kama ilivyo sasa. Na tukajifunza katika mfululizo wa vipindi vyetu mahali hapa ya kwamba imani yetu imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Jinsi gani ambavyo tunadaiwa kujifunza kwa waliotutangulia kwamba kama kuna walichokifanya tukifanye, kama kuna walichokiacha tukiache, kwani hao ndio ambao Mungu aliweza kutuelekeza tuamini kama wao, tutende kama wao. Na tukajifunza tu namna gani ambavyo wakati Adamu na Hawa wanafanya ibada, maana kumbuka hakuna kanisa bila Mungu na hakuna kanisa bila ibada. Tukagundua namna ambavyo walitoa ibada yao kwa Mungu na kwa mwana wake, kinyume cha ilivyo sasa. Wengi wameaminishwa Mungu wa uongo, ambapo kwa kuamini hivyo tu inatosha kuvunja amri ya kwanza, ambapo kwa kuvunja hiyo amri ya kwanza basi hauwezi ukapata wokovu, kwa sababu kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 10 anasema mtu awaye yote atakayeshika sheria yote lakini akajikwaa kwa neno moja amekuwa mvunja sheria, na hivyo hawezi kuhesabiwa haki. Kwa nini? Yeye aliyesema usiue ndiye aliyesema usiibe. Kwa japokuwa hukuua lakini umeiba, basi umekuwa mvunja sheria na utahukumiwa kwa sheria hiyo. Kwa hiyo tuko hapa si kwa kazi nyingine, ni kuweza kuwarudisha katika msingi wa wale waliotutangulia ambao waliamini ya kwamba Mungu ni mmoja tu aliye Baba, na huyo Mungu mmoja tu aliye Baba ana mwana wake aitwaye Yesu Kristo, na huyo Mungu mmoja aliye Baba aliye na mwana wake Yesu Kristo mwenye asili moja na baba yake ana Roho Mtakatifu, Roho ambaye alimpatia mwana na mwana naye anatupatia. Tulisomewa mafungu mengi na bado tutaendelea kuyasoma. Ndiyo. Sasa basi, baada ya utangulizi huo mfupi, niombe kuendeleza kutokea pale nilipoishia. Niliishia kwa Yakobo aliyezaa watoto 12, ambapo katika watoto 12 linapatikana taifa la Israeli. Sasa leo tutaenda kuona kitu gani ambacho tunaweza kujifunza kwa Waisraeli, na nitaomba mtumishi wa Baba hapa unisomee fungu la Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11 kama utangulizi wa mada zetu asubuhi ya leo. Tunaalikwa kusikiliza, kufuatilia ili kusudi tuone wenzetu walifanya nini na hawakufanya nini ili tuokolewe, kwa sababu hao ndio kielelezo chetu. Karibu mtumishi.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya 11.
Inasemaje?
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
Anasema basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano.
yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Anasema yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Ya zamani.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo utaona kumbe kila kilichoandikwa hakikuandikwa kwa bahati mbaya.
Amina.
Vinginevyo kama Mungu angeona hakituhusu kisingeweza kuandikwa. Lakini kule kuandikwa maana yake ni kwamba Mungu alitaka tuje tukisome, tuelewe na kisha tuamue. Kwa hivyo leo tutaona kile ambacho wenzetu wa Israeli walikifanya na hatimaye nasi tukifanye kama kilikuwa chema. Lakini kama kuna walichokifanya kibaya na Mungu akawahesabia hatia, basi tukiache. Hiyo ndiyo tafsiri sahihi ya hilo fungu, ya kwamba yaliweza kuandikwa ili kutuonya sisi tunaofikiriwa na miisho ya zamani. Sasa moja kwa moja nitaomba twende katika kuangalia, je, hawa Waisraeli ambao ndio wamewekwa kama kielelezo kwetu, Mungu alikusudia tujifunze nini kwao? Mungu alikusudia tujifunze nini kwao? Wapendwa, Mungu alikusudia tujifunze namna walivyotii, tufate katika kutii kwetu. Lakini alitaka tujifunze namna walivyoasi, tufate kuto kuwafata, tufate Mungu tusiwafate wao. Naomba niliweke vizuri hilo. Tangu juzi tumeeleza hapa ya kwamba Mungu anataka tuchague mawili tu katika Biblia nzima. Yasikie nirudie. Kwamba Mungu anataka tusikilize kile ambacho anataka tukifanye. Kwa kukifanya hicho anachotaka tukifanye tutaokolewa. Lakini pia Mungu anataka tusifanye kile ambacho hataki tufanye. Kwa kuto kufanya kile ambacho Mungu hataki tufanye tutaokolewa. Hivi nasemaje hapo? Nasema hivi, kama tutafanya kile ambacho Mungu alizuia tusikifanye, tutaonekana tumemwasi na hivyo tutahesabiwa hatia na tutahukumiwa. Lakini kama tutatekeleza kile Mungu alichotaka tukitekeleze, basi tutaonekana tu watii mbele zake na hivyo tutaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hicho ndicho pekee Mungu anachotaka tukichukue. Achana na maneno mengi yanayosemwa leo. Tunachodaiwa ukifanya watu wa Mungu ni kusikiliza nini Mungu akisemacho. Sasa utajiuliza kwamba wengi wanaozunguka huko na kule, wanaoingia na kutoka katika makanisa hawasemi ukweli mpaka nyinyi mje mtueleze tena. Sikiliza, idadi siyo hoja mbele za Mungu. Mungu anatutafsiri katika kiwango cha vile alivyotuelekeza. Hatutafsiri kwa vile tulivyotaka sisi, na wala hatutafsiri kulingana na idadi ama aina ya watu wanaoonekana. Hapana. Sikiliza sasa. Hebu tuingie katika kitabu kile cha Isaya 1 mstari wake ni wa 19 na wa 20. Tunapoenda kwa
Isaya 1:19 aya ile ya 20.
Isaya 1:19 na 20 linasemaje?
Neno la Bwana linasema, kama mkikubali na kutii,
Sikiliza pointi ambayo hutakiwi kuikosea katika mfululizo wa mada hii inayoenda kuianzisha sasa. Kama mkikubali na kutii,
mtakula mema ya nchi.
mtakula mema ya nchi. Kumbuka wapendwa, Mungu ana masharti. Ndiyo, tunaokolewa kwa neema, lakini neema hiyo inatuzuia kutenda ubaya. Hiyo ikiwa ni Tito 2:11, usiisome. Kwa hivyo sharti la kuokolewa kwetu ni utii, watu wa Mungu.
Amen.
Amesema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nini?
Ya nchi.
Ya nchi. Ehe, kinyume cha hilo
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
sikia, ehe. Maana nashukuru amesema vizuri, kwa yeyote mwenye akili timamu anayefahamu vizuri matumizi sahihi ya akili alizopewa na Mungu, ni kwamba ukombozi wako, ukombozi wangu umejengwa juu ya kitu kinachoitwa utii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama mukikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali mukikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kifanyeje? Kimesema ama kimenena hayo. Tumishi, hebu kimbia kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 15 mstari wake ni wa kwanza.
Ndio.
Tukazie hili wakati tunapoingia kwenye somo letu siku ya leo.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 15.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 15 mstari wa kwanza.
Basi Daudi akajifanyia nyumba katika mji wa Daudi.
Shuka la pili pale.
Ndipo Daudi akasema,
Hapana, nenda Nyakati ya Pili 15 mstari wa kwanza. Samahani. Natamani tusikilize kile ambacho ni kanuni ya kwenda mbinguni, tuachane na ngonjera.
Wakati fulani watu wametamani kuona hapa kuna kwaya kubwa yenye muziki mnene, wanarusha viuno na kadhalika, ndipo watu wangeshangaa na kushangilia. Hapana, Mungu hana taarifa na hayo. Mungu anataka tusikilize nini akisemacho na si vinginevyo. Karibu sana.
Nyakati wa Pili
Ndiyo, 15 mstari wa kwanza. Karibu.
15 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, ndipo Roho ya Mungu
Linasemaje? Ehe. Endelea.
ikamjia Azaria mwana wa Odedi,
Anasema ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi,
naye akatoka ili amlaki Asa
naye akatoka ili amlaki Asa ambaye alikuwa ni nani? Ni mfalme.
mfalme, akamwambia, nisikieni ee Asa
Karibu. Akamwambiaje? Akasema nisikieni Asa, yani akimaanisha taifa lile lililo chini ya huyo mfalme Asa
na Yuda wote na Benyamini,
na Yuda wote na Benyamini, hao tunazungumzia watoto wa yule Yakobo. Karibu.
Bwana yu pamoja nanyi
Anasema hivi, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta, anasema ataonekana kwenu.
mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu. Kwenu.
Hiyo ni kanuni ambayo haiji kubadilika. Wapendwa, iko tofauti kubwa sana kati ya kanuni na imani. Daima kanuni haibadiliki. Mungu akishatamka ametamka. Kilichosalia ni utekelezaji. Ukijifanya unaelewa kuliko Mungu, lazima kutana na matokeo yasiyoepukika. Mungu ameelekeza vizuri. Sikiliza yeye Asa, Mungu yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, lakini mkimwacha yeye naye atafanyeje? Atawaacha. Sasa kumbuka, hao tunaowazungumzia ni Waisraeli, na leo hii wote tunarithi umilele kutokea kwa hao. Kwa nini hujanielewa? Hao ndio kielelezo kwa mujibu wa fungu tulilosoma Wakorintho wa kwanza 10:11 ya kwamba mambo yote yaliyoandikwa yaliandikwa ili kutuonya sisi tunaofikiriwa na misho ya nini ya zamani.
Ya zamani.
Kwa hivyo ukishindwa kujua wenzetu waliotutangulia walikuwa na mwenendo upi na Mungu aliwachukuliaje, rafiki, utakuwa umekosea, utakuwa umeshindwa kuwa na matumizi sahihi ya akili. Na ndio maana unapotuona mahali hapa hatupo kwa bahati mbaya, ndio hatupo kwa bahati mbaya, ni kwa sababu tu ya kugundua ndivyo sivyo ambayo inaendelea katika jengo hilo ambalo wengi wamekuwa wakitafsiri ndio kanisa la Mungu. Sikiliza, kanisa la Mungu kama ambavyo tumeliweka vizuri hapa, sio jengo na wala sio mfumo, ndio, na sio jina. Kanisa la Mungu ni jamii ya watu wanaomtii Mungu wakisikiliza nini akisemacho. Fungu hilo limewekwa vizuri namna gani ambavyo ikiwa tutatembea na Mungu, Mungu atatembea na sisi. Ikiwa tutamwacha, hawezi kutembea tena na sisi. Sasa baada ya kupata huo msingi, niombe tuingie ndani tuone namna Mungu alivyowapa ahadi kamili hao Waisraeli ambao ndicho kielelezo chetu mpaka sasa. Mtumishi wa Mungu, hebu kimbia moja kwa moja katika kitabu kile cha Yeremia sura 31, uanzie fungu la 31 utiririke mpaka fungu la 37.
Nipo
Takuwa nikikukatisha mara moja moja.
Yeremia 31 aya 31.
Karibu sana mtumishi.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana,
Sikiliza, huyu ni Bwana anatoa maelekezo. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana,
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
nitakapofanya upya agano na nyumba ya nani?
na Israeli
Kumbuka tunajifunza kutoka kwa nani?
kwa Waisraeli.
Ili tujifunze kujua wapi walipokosea tusikosee, ili kujifunza wapi walipofanya vizuri tuwafuate, hatimaye tuokolewe. Karibu.
Anasema nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile
Anasemaje? Ndiyo, ndiyo. Sikiliza pointi hiyo. Anasema hivi, si kwa mfano wa agano lile
nililolifanya na baba zao
alilolifanya na baba zao wale waliosafiri kutoka Misri kuja Kanaani.
katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Ndiyo. Naam, songa mbele. Walilivunja. Ndiyo, songa mbele. Sikiliza, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Sikiliza watu wa baba, wakati wanataka kuendelea. Mungu ulifika wakati akawa ni mume kwao hao Waisraeli. Kipindi hicho alipowashika mkono kuwatoa Misri kuwaleta Kanaani, ulifika wakati wakamuasi. Sasa anaenda kutoa agano jipya ambalo si lile lile lililofikiriwa na watu wengi na si lile lile linalofikiriwa mpaka leo na watu wengi. Lisikilize, kinyume cha kile wengi wanachofikiria sasa. Ni agano gani? Nataka hilo usije ukakosea kulielewa, maana ni katika kulielewa utaokolewa. Sikiliza watu wa baba, ni vigumu na si tu vigumu, lakini ni kazi, na si tu kwamba ni kazi, ni kupoteza muda kuamini vitu usivyovielewa. Songa mbele, mtumishi wa Mungu.
Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli
Sasa nisikilize agano ambalo Bwana anaenda kufanya upya na wana wa Israeli. Ndiyo, karibu.
baada ya siku zile, asema Bwana.
Naam, songa mbele.
Nitatia sheria yangu ndani yao,
Pointi ya msingi ambayo hupaswi kuisahau. Tangu lini wengi wamedhani ya kwamba tunaenda mbinguni kwa neema. Ni muda mrefu mpaka sasa wapo wanaosema hayo. Kigezo wapendwa cha kuiona mbingu, kigezo cha kuiona mbingu ni utii, na hakuna utii kama hakuna sheria. Songa mbele, mtu wa Baba.
nitatia sheria yangu ndani yao,
Anasema nitatia sheria yangu ndani yao
na katika mioyo yao nitaiandika,
na katika mioyo yao nitaiandika.
nami nitakuwa Mungu wao,
Sikia, nami nitakuwa Mungu wao, asema Mungu huyo,
nao watakuwa watu wangu.
na hawa Israeli watakuwa watu wake. Songa mbele.
Wala hawatafundishana kila mtu na jirani yake,
Sikiliza, wala hawatafundishana mtu huyu na yule,
na kila mtu na ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana.
wala mtu na ndugu yake, wakisemaje? Songa mbele. Kwa maana anasema watanijua wote. Ndiyo, ndiyo, naam. Songa mbele.
Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Sikiliza. Ndiyo, ndiyo.
Bwana asema hivi, awapaye watu jua
Bwana asema hivi, Bwana anasema hivi, yeye awapaye jua
ili kuwa nuru wakati wa mchana,
ili kuwa nuru wakati wa mchana,
na amri za mwezi na nyota
na amri za mwezi na nyota
ili kuwa nuru wakati wa usiku,
ili kuja kuwa nuru wakati wa usiku, aichafuaye bahari
aichafuaye bahari hata mawimbi yake yakavuma.
hata mawimbi yake yakavuma.
Bwana wa majeshi
Sikiliza pointi. Bwana wa majeshi anasema ndilo jina lake.
ndilo jina lake.
Songa mbele.
Amri hizi zikiondoka,
Sikiliza hicho kitu, sikiliza hicho kitu, naomba nikukumbushe. Amesema hivi, pale jua na mwezi, kwanza nianze kwenye jua peke yake. Pale jua litakapoacha kuwaka wakati wa mchana, na pale mwezi na nyota vitakapoacha kuwaka wakati wa usiku. Songa mbele sasa, maelezo yanayofuata.
amri hizi zikiondoka zisiwe mbele zangu, asema Bwana.
Sikiliza kwamba amri hizi za jua kuto kuwaka mchana na amri hizi za nyota na mwezi kuto kuwaka usiku,
Zitakapoondoka mbele zangu, asema Bwana,
zitakapoondoka mbele za Mungu,
ndipo wazao wa Israeli nao
anasema ndipo wazao wa Israeli nao
wataacha kuwa taifa mbele zangu milele.
ndipo watakapoacha kuwa taifa lake milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, nataka tuelewe nini katika hili? Nataka tuelewe hivi, viapo na ahadi alizokuwa amezitoa Mungu kwa watu wake Israeli vilionekana kuwa ni viapo pekee vinavyotosha kuwapa kiburi wasikilizaji. Hujanielewa vizuri, mpaka nirudie. Ni hivi, kama kweli unaelewa ya kwamba tangu ulipozaliwa jua halijaacha kuwaka, tangu ulipozaliwa mwezi na nyota vijaacha kuwaka, hata wewe kama ungaliishi kipindi hicho ungejawa na kiburi, ungetembea kifua mbele, ukijihesabia haki ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Hujanielewa mpaka nilirudishe vizuri. Nasema hivi, pale jua na mwezi vitakapoacha kuwaka, ndipo Mungu atakapokoma kuwa Mungu kwa taifa hilo. Lakini kumbe kuna kipengele muhimu ambacho walikuwa wamekisahau katika hiki ninachoenda kukizungumza. Sikiliza, wao kwa kutaarifiwa hivyo na Mungu walijawa na kifua, wakijihesabia haki ya kwamba wao ni watu wa Mungu milele, na hivyo hilo tu linatosha kuwafanya waokolewe. Lakini hawakukumbuka ya kwamba ahadi zile zilikuwa zimefichwa nyuma ya utii wa sheria zake. Alizisemaje? Alisema hivi, anaenda kuweka sheria zake mioyoni mwao, na hivyo hakutakuwa na haja ya mtu kumwambia mwenzake kwamba mtii Mungu, kwa sababu sheria hizo zitakuwa ndani ya kila mmoja wao. Na kwa kuzisahau hizo sheria, kwa kusahau hayo maelekezo, kwa kusahau huo utii, waliweza kuachwa. Swali, leo jua na mwezi vinawaka au vilishakoma kuwaka?
Inawaka.
Sasa hivi tuulize maandiko, Mungu aliwaacha hakuwaacha?
Aliwaacha.
Hebu tuthibitishe hilo. Kimbia mtu wa Mungu, unisomee kitabu kile cha Mathayo sura ya 23, ukimbia katika lile fungu la 37 mpaka 39. Kisha baada ya hapo nitauliza leo nabii tusaidie. Karibu.
Mathayo 23:37
Tunaenda kuona je, kadri Mungu alichotoa viapo vinavyoonekana havibadiliki vilivyowapelekea kuwa na kiburi. Swali, aliwaacha ama hakuwaacha? Karibu.
Inasema, Ee Yerusalemu, Yerusalemu,
Inasemaje? Anasema kauli ambayo i kinyume cha yote aliyoweza kuyatamka mwanzoni. Anasema, Yerusalemu, Yerusalemu.
uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako.
Songa mbele.
Ni mara ngapi nimetaka kukusanya pamoja na watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa yake, lakini hamkutaka.
Ndiyo. Ehe.
Angalieni nyumba yenu mumeachiwa katika hali ya ukiwa.
Endelea, maliza.
Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Ndiyo. Ehe. Nashukuru sana. Maneno mengine huwa hayavutii. Maneno mengine huwa hayavutii. Kabla Yesu hajatamka maneno hayo ya laana, katika fungu la 23 la sura hiyo, alitangaza ole. Alitangaza ole. Nasi bila hiana kabisa tuko hapa kuwatangazieni ole ya kwamba yeyote anayejitia moyo, yeyote anayejifariji ya kwamba ni Mkristo, anaingia na kutoka katika jengo lolote linaloitwa kwa jina la kanisa bila ya kuwa mtii, bila ya kuwa mtii, nasi tuko hapa kutangaza ole, hawezi kuokolewa kamwe. Hujanielewa? Yesu amelitaja neno lisilovutia masikioni mwa wote na hata ndani ya wale ambao wamekuwa wakijihesabia haki. Ametamka maneno yasiyovutia yanayosema hivi katika hiyo Mathayo 23 mstari wa 37 mpaka 33 tuliyosomea, amesema hivi: Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kukusanya watoto wako kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, lakini hamkutaka. Akasema, angalieni, hamtaniona kamwe mpaka mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Habari mbovu na mbaya kwa wale waliowahi kuahidiwa ya kwamba hawezi kuwaacha hata kama itakuweje, maana aliweka kiapo ambacho kilionekana kutokubadilika. Hata sasa tunaona hata wote hivi tuko hapa kwa sababu tujua linawaka, lakini kwa kushindwa kutii maelekezo ahadi zilibadilika. Ndiyo, zilibadilika mpaka kawatangazia ole, na ile ole ilikuwa ni mbaya mno. Aliondoa ufalme wake kwao na wakabaki ukiwa, hawana roho wa Mungu ndani yao. Na mwisho miaka 40 baadaye, wakati anatoa hiyo ole, ilikuwa ni mwaka wa 31, muda mfupi kabla ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Miaka 40 baadaye waliweza kuangamizwa. Ndiyo tumejifunza katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 10:11 ya kwamba mambo hayo yaliandikwa ili kutuonya sisi tunaofikiriwa na miisho ya nini? Ya zamani. Tujifunze kwao. Tujifunze kwao. Kwa yale waliotenda vyema tuyafuate, kwa yale waliotenda vibaya tusiyafuate. Sasa walikosea nini mpaka wakutwe na hayo? Wapendwa, walivunja heshima ya Mungu, walivunja sheria za Mungu, walimkosea Mungu. Sasa hebu nikuombe mtumishi wa Mungu, nitafutie gombo la 8 mahali hapa. Unitafutie gombo la 8 kurasa wa 67, paragrafu yake ni ya pili. Nafikiri litakuwa hili hapa. Tunaenda kusoma Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 kurasa ule ni wa 67 paragrafu ya pili. Tupate kielelezo kwa Israeli baada ya kuwa tumegundua namna gani ambavyo waliharibikiwa. Tuone je, nasi tunaelekezwa nini basi? Muda mfupi huu tuliosaiwa nao. Ukurasa wa 67 paragrafu ya pili. Hiki ni kitabu kinaitwa Shuhuda kwa Kanisa ni Roho ya Unabii. Mwadventista Msabato popote pale ulipo, iwe ni mtandaoni au unanisikiliza hapa hapa au unanisikiliza kutokea katika shughuli zako huko, kinga sikio usikilize haya maneno.
Inasema
Inasemaje?
sura ya 12, kuondoka kutoka kwenye unyofu.
Inasemaje hiyo sura? Sura ni ya 12, inasema kuondoka kutoka kwenye unyofu. Karibu.
Yerusalemu ni kielelezo cha kile kanisa litakavyokuwa
Anasema Yerusalemu ni kielelezo cha kile kanisa litakavyo. Endelea.
ikiwa litakataa kutembea katika nuru ambayo Mungu ameitoa.
Stop kidogo. Amesema vizuri jinsi gani ambavyo Yerusalemu ni kielelezo cha vile kanisa litakavyokuwa.
Ikiwa litakataa kutembea katika nuru. Sasa tutaenda kuona je, nuru gani ambayo walipewa na je wanatembea nayo, ili wajiepushe wasije wakawa kama ilivyokuwa kwa Waisraeli walioweza kutangaziwa ole, kama tulivyosoma kitabu cha Mathayo 23:37. Songa mbele.
Yerusalemu ilipendelewa na Mungu
Sikiliza, Yerusalemu ilipendelewa na Mungu
kama ghala ya amani takatifu,
kama ghara, kama store kubwa ya amana takatifu.
lakini watu
Hebu kabla hujaenda mbele niliweke vizuri hivi. Yerusalemu ndio ilikuwa imetengwa kuwa mwalimu, au nibadilishe kusema hivi, Israeli ndio ilikuwa imetengwa kuwa mwalimu wa ulimwengu, kuwafundisha maadili ya Mungu. Lakini walichokuja kukifanya, walifanya kinyume, waliyaficha yale maneno ya kweli na kuwasilisha mapokeo, na hivyo mambo yakawaharibikia. Songa mbele sasa.
watu wake walipotosha ukweli
Lakini watu wake, kwa maana ya hao viongozi wa taifa hilo, waliupotosha ukweli
na wakadharau maombi na maonyo yote.
na wakawa wamedharau maombi na maonyo yote Mungu aliyokuwa amewapa.
Hawakuheshimu mashauri yake.
Hawakuweza kuheshimu maelekezo na mashauri yote Mungu aliyowapatia.
Nyua za hekalu zilichafuliwa na bidhaa na
Sikiliza, sikiliza. Nyua za hekalu zilichafuliwa na bidhaa na nini tena? Na unyang'anyi, badala ya kuwasilisha neno la Mungu.
unyang'anyi,
Sasa
ubinafsi na upendo wa mali.
nafikiri hata hii itoshe tu hapo. Naomba nizungumze point mahali hapo ya kwamba Yerusalemu ni kielelezo cha vile kanisa litakavyokuwa endapo ama ikiwa litaacha kutembea katika nuru waliokabidhiwa. Kwa nini? Yerusalemu tumesoma hapa ya kwamba walikabidhiwa amana kubwa kuwahi kushuhudiwa na ulimwengu, ukweli ambao ungewafikia wanadamu wote, lakini kwa kule kutoa kufikisha kile Mungu alichowataka wakifanye, hatimaye wakajikuta wameasi sheria yake. Mungu aliwatangazia laana na uwepo wa Mungu ukaondolewa kwao, wakawa wamesalia peke yao, wakawa wanasali bila Mungu, wanaingia na kutoka bila Mungu. Hujanielewa vizuri? Iko haja ya kulirudia vizuri nielewe. Ni hivi watu wa Mungu, ukisoma kitabu kile cha Mathayo 24, hebu nisomee Mathayo 24, samahani, funika hapo kwanza. Tusomewe Mathayo 24 inavyotuwekea vizuri jinsi gani ambavyo walikuwa wakijivunia majengo, lakini Mungu akawatamkia kauli ambayo haikuwatia moyo. Baada ya kuwa amewatangazia ole, wanafunzi nao wakajaribu kumuuliza swala ambalo lilikuwa linasumbua akili zao. Nisomee hapo tusikie nini Yesu alichokijibu.
24 aya ya kwanza.
Soma 24 aya ya kwanza. Ndiyo.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni.
Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya
Wanafunzi wake wakamwendea ili wamuoneshe majengo ya nini?
hekalu.
Halafu
Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote?
akawaambiaje? Akawaambia, si mnaona yote haya?
Amini nawaambieni,
Akasema, amini nawaambia, halitosalia jiwe lolote litakalokuwa juu ya jiwe jingine ambalo halitoweza kubomoshwa.
halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Hapo sasa anawathibitishia uhalisia, kama vile ambavyo hata sisi leo tunawathibitishia uhalisia ya kwamba majengo haya ambayo ndiyo yamehifadhi watu wa Mungu na kubaki kulitafsiri kwamba hilo ndilo kanisa na hivyo kushindwa kuutii ukweli, I say hayatatoa chochote kinachoitwa tumaini. Nakumbuka Yesu anatamka hayo maneno baada ya kuwa tayari ameachana na mfumo ule wa Kiyahudi Sanhedrin. Ametoka kule na wanafunzi, na alipotoka kule na wanafunzi wakajaribiwa kuona ya kwamba inaonekana hili jengo linatosha kuwa na hadhi ya kufanya libaki kuwa hekalu au libaki kuwa kanisa, lakini aliwaambia hapana, hili nalo litabomolewa. Ndiyo. Kwa hivyo hata majengo tunayoyaona yanayotafsiriwa kuwa ni makanisa kinyume cha ilivyo, nayo hayatakuwa na msaada wowote, muda utafika tu yatabomolewa. Sasa nataka kuzungumza nini katika hilo? Nataka kuzungumza hivi, wakati huu ambao wengi badala ya kulizingatia neno wamezingatia majengo wakiyaita makanisa, ni wakati pekee tunadaiwa kujifunza kwa wale wenzetu waliotutangulia. Kipindi hicho Yesu anatamka hayo na kuacha laana pale, alijitenga nao. Kwa nini? Walikuwa wameshindwa kuwa wafuasi au walishindwa kuwa watangulizi wa wale ambao walikuwa wanatarajia kupata kitu kutoka kwao. Sasa twende kuona hivi hiki ambacho tumekisoma kwenye Shuhuda wa Kanisa hilo gombo la 8 kurasa 67 aya ya pili, ya kwamba kanisa hili endapo litatembea kama lilivyoelekezwa litakuwa kama ilivyokuwa kwa Wayahudi. Hivi kwa Wayahudi nini kilitokea? Nimeshaeleza ya kwamba Mungu aliwaachia hali ya nini? Ya ukiwa.
Kiwa
Sasa kama aliwaachia hali ya ukiwa, nini kitakachoendelea? Wapendwa, watabaki na jina tu. Hivi nimesemaje? Watabaki na jina tu.
baki na jina tu.
Wakati huo imani itakuwa haipo tena, watakuwa wanaingia na kutoka kwa sababu tu wameshindwa kutekeleza maelekezo. Sasa naomba tusikilize ni maelekezo gani ambayo Mungu aliyatoa. Nitafutie gombo la 7, ukurasa wake ni wa 138 aya ya 2, Shuhuda kwa Kanisa. Hapa nazungumza na watu wa Sabato, lakini nazungumza na madhehebu mengine. Unajua haya madhehebu mengine msichokijua na ambacho mnapaswa kukijua ni hiki hapa, kwamba mungedaiwa kuwasikiliza Waadventista wa Sabato, hawa wana nuru kuliko ninavyoweza kuelezea, licha ya kwamba wameipiga chini. Hawa wanaijua Biblia. Hakuna Mkatoliki sijui ni dhehebu gani anayeweza kusimama na Mwadventista Msabato, isipokuwa tu kwa kiburi na jeuri wameweza kuuacha ukweli, na sasa wanapewa onyo. Lakini watie moyo ya kwamba tunapozungumzia haya madhehebu mengine, sijui ni wa Anglican, wa Pentecost, wa RC na wengineo, kilichokosewa ama kinachoendelea kukosewa ni mfumo wa kimafundisho. Lakini huko kuna waumini wazuri, na hawa waumini wazuri wanaposikia sauti hii wanatakiwa washikilie kwamba ni nini akisemacho Bwana, waangalie ni wapi kuna ukweli, wafuate. Hatuzungumzii muumini moja moja, tunazungumzia mifumo ndiyo inayofikisha mafundisho mabovu, kuwafundisha watu ya kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, kwamba huyo ndiyo Mungu mmoja. Unapomuongoza mtu kuamini hivyo, unamwambia avunje amri ya kwanza, na hakuna mbingu ya anayevunja amri. Ndio. Sasa wewe unapokuwa unaaminishwa kwamba Mungu ili awe mmoja unatakiwa uwe watatu, wakati Biblia haisemi hivyo, huoni kama na wewe ukishindwa kuwa na matumizi sahihi ya akili utapotea? Sasa wengine kwa kuwa wavivu wa kufikiri wamekuwa wakisema hivi, Bwana, hao ni viongozi watajisikiliza, si kwamba watajijua. Biblia inasema hivi katika Isaya 9:16 ya kwamba waongozao watu hawa ndio wanaowakosesha, na hao wanaoongozwa na hao viongozi wataangamia. Sasa nisiseme hili niangamie kwa nini? Lazima nikueleze ili uwe mchambuzi. Na wanaowapoteza waumini wengi ni wachungaji. Kisoma Isaya 50 mstari wa 6, jinsi gani ambavyo waumini wamepotezwa na wachungaji. Sasa hivi ni dakika 5 mpaka 10 ndizo za neno. Dakika zingine zote kama ni saa au masaa kadhaa ni kutafuta hela kanisani. Nyinyi ni mashahidi wa haya ninayoyasema. Sasa hivi imebaki ni sehemu za kukusanyia mapato na wala sio sehemu ya kuandaa watu kwa ajili ya umilele. Ufike wakati mwe na matumizi sahihi ya akili. Msishituliwe na huu uchache tulionao. Uchache si hoja. Kama ni hivyo, Mungu angedaiwa kuwa na hatia. Kwa nini watu wa kipindi cha gharika kile cha Nuhu waliangamia watu wapatao bilioni 11, Afrika kuolewa familia moja? Sisi hapa tu wengi wasiojua na wasioelewa wamekuwa wakifikiri hivi, kuna ukweli gani unaweza kuletwa na watu kadhaa hao tunaowaona tena duni sana? Sikiliza, huu ni unabii na unaendelea kutimia leo na kesho utaendelea kuonekana. Hivi mnavyotuona hivi tu wachache, tumetapakaa dunia nzima. Nikisema dunia nzima namaanisha na si tu dunia nzima, kila mkoa wapo, na Mungu ataendelea kuinua wengine na wengine watatokea ndani yenu. Bwana asifiwe. Ni swala tu la kufuatilia ukweli, nini Bwana akisemacho, ulinganisha na kile kisemwacho makanisani. Utagundua makanisani ni kukusanya noti, dakika 10 ndizo za neno, tena kupita juu juu tu, muda mwingi ni kutafuta hela. Hela zinatafutwa makanisani, zinatafutwa kwenye biashara au sokoni. Tuwe na matumizi sahihi ya akili. Huko tunapeleka sadaka, sio kwenda kuanza kukabana, leta kadhaa, leta kadhaa. Toeni sadaka kwa hiari, zifanye kazi, na hakuna sadaka inayokubalika inayotolewa kama kodi. Hiyo nayo ingie. Ukitoa pesa kwa kupangiwa, hiyo huwezi kubarikiwa. Umetoa ili fulani akufurahie, na wala Mungu hana taarifa na wewe. Sasa umeshafika rafiki? Okay. Natafuta gombo la 7 la Shuhuda kwa Kanisa, kurasa wake ni 138 paragrafu ya 2. Nataka tuelewe namna gani ambavyo Waadventista wa Sabato walio chini ya mfumo wa General Conference, ambao leo sisi tumeamua kutengana nao kwa sababu tu ya kielezo cha Kristo. Wakati huu namuombe Weja unitafutie kitabu kinachoitwa Review and Herald, Juni 1, chapisho 1886, paragrafu ya 14. Wakati huu ndugu ananisomea hapo, ukipata uniambie umepata, atakuwa ameshamaliza. Tuone namna ambavyo kujitenga kwetu na madhehebu kama hivi, tunafuata kielezo cha Kristo na mitume. Baada ya kwamba watamkie ile laana tuliyosoma kwenye Mathayo 23:35 mpaka 37, alitoka na hata kaonesha majengo jinsi gani ambavyo walitazaliwa jiwe juu ya nini? Ya jiwe ambayo walikuwa wakijivunia wanafunzi, na wao baadaye walikuja kugundua, mpaka baadaye wakawa wametawanyika. Ndio. Kwa hiyo nakuomba sasa unisomee hiyo sehemu tugundue ni jukumu gani lilopewa Waadventista wa Sabato, na tuone je, leo wanalifanya hilo au wameamua kuwa kinyume chalo. Karibu nisikilize mtumishi wa Baba.
Ninasoma gombo la 7 La Shuhuda kwa Kanisa, ukurasa sura ile ya 28.
Sura hiyo inasemaje?
Kusudi la Mungu katika nyumba zetu za uchapishaji,
Anasema kusudi la Mungu katika nyumba zetu za nini?
za uchapishaji,
Kusudi la Mungu katika nyumba zetu za nini?
za uchapishaji, mashahidi wa ukweli.
Songa mbele. Haya.
Inasema kazi yetu ya uchapishaji ilianzishwa kwa mwongozo wa Mungu.
Inasemaje? Hebu subiri niibadilishe hiyo. Nikimbie kidogo. Ni hapo hapo. Ni hapo hapo. Tunasoma ukurasa wa 138 paragrafu ya pili ya Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 7. Karibu.
Kazi yetu ya uchapishaji ilianzishwa kwa mwongozo wa
Kazi yetu ya uchapishaji ilianzishwa kwa mwongozo wa nani?
Mungu na chini ya usimamizi wake maalum.
Endelea. Na chini ya usimamizi wake maalumu.
Iliundwa kutimiza kusudi maalum.
Anasema iliundwa ili kutimiza kusudi maalum la Mungu.
Waadventista wa Sabato
Naomba sasa ukinge sikio wewe Mwadventista Sabato na wewe wa kanisa lolote, wa dhehebu lolote, kama mnavyojiita. Mnajiita kwa sababu ili iwe kanisa lazima ukidhi vigezo. Sikutii moyo, lazima bora unilaumu, lakini kwambia ukweli, inawezekana ukapona. Hata mgonjwa anapopigwa sindano anamchukia daktari, lakini dawa inapoingia akapona, kisha anampa mkono daktari. Na kueleza uhalisia. Soma, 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 soma.
Waadventista wa Sabato wamechaguliwa na Mungu
Waadventista wa Sabato walichaguliwa na Mungu kama watu wa kipekee waliotengwa na nini?
kama watu wa kipekee waliotengwa na ulimwengu, na ulimwengu, na ulimwengu.
Waliotengwa na nini? Endelea.
Kwa hekima kubwa ya ukweli
Sikiliza, kwa hekima kubwa ya ukweli
amewakata kutoka katika
amewamegua au amewakata kuwatoa katika machimbo ya ulimwengu, ndiyo, na kuwaleta katika muunganiko pamoja na yeye.
machimbo ya ulimwengu na kuwaleta katika muunganiko naye. Amewafanya kuwa wawakilishi wake,
Sikiliza, amewafanya kuwa wawakilishi wake kama alivyowafanya Waisraeli kuwa wawakilishi wake, lakini wakakengeuka. Ndio maana amesema Israeli ama Yerusalemu ni kielelezo cha vile kanisa litakavyokuwa pindi litakapokataa kutembea katika nuru waliopewa. Sasa nuru hii waliopewa wanaitendeaje haki? Soma sasa, endelea.
amewafanya kuwa wawakilishi wake
Amewafanya kuwa wawakilishi wake na amewaita kuwa mabalozi wake.
na amewaita kuwa mabalozi wake
Balozi maana yake, subiri kidogo, balozi maana yake pale ambapo rais hayupo kwenye hiyo nchi, akiwepo balozi ni mwakilishi wa ile nchi, huduma zote zinakamilika. Ukienda ofisi hiyo balozi wa nchi fulani mahala fulani, haki zote zinatekelezwa kama vile uko kwenye nchi yako. Sasa Waadventista wa Sabato wamefanywa kuwa mabalozi wa Mungu duniani. Ndio maana mmesema hivi, nyinyi wa madhehebu mengine muweze kuwasikiliza pale wanaposema ukweli, lakini kwa bahati mbaya sasa walishatoswa nao, walishamezeshwa ndoano ya Mungu mgeni, Mungu wa utatu tangu mwaka wa 1931. Ndio maana tukawa kinyume nao, kutuongoza kuabudu miungu mitatu eti ndiyo inayotengeneza Mungu mmoja. Uongo! Songa mbele.
amewaita kuwa mabalozi wake katika kazi ya mwisho
Sikiliza sasa, amewaita kuwa mabalozi wake katika kazi yake ya mwisho ya wokovu.
ya wokovu.
Ndiyo.
Tunu kubwa zaidi ya ukweli
Sikiliza, tunu kubwa zaidi ya ukweli uliowahi kukabidhiwa kwa wanadamu tangu dunia iumbwe.
uliowahi kukabidhiwa kwa wanadamu, maonyo mazito na ya kutisha
Sikiliza, maonyo mazito tena ya kutisha
kuwahi kutumwa na Mungu kwa wanadamu
kuwahi kutumwa na Mungu kwa hao wanadamu yamekabidhiwa kwao
yamekabidhiwa kwao ili waupatie ulimwengu,
ili waupatie ulimwengu. Naomba ulisikilize hilo kwa makini tena. Amesema hivi, ukweli ambao kuwahi kushuhudiwa umekabidhiwa mikononi mwao ili waweze kuwasilisha kwa nini?
kwa ulimwengu.
Kwa ulimwengu. Lakini twende tuone, je, hiyo nuru na huo ujumbe waliokabidhiwa wanautendea kazi? Naomba nisome lesoni, tusome lesoni. Tafutie lesoni hapa inayoitwa dini ya mahusiano. Usikilize kituko jinsi gani ambavyo wamekwepa jukumu walilopewa na kuelekeza ya kwamba hata haya madhehebu mengine yote na yenyewe yalikabidhiwa huo utume, na wakati chanzo cha haya madhehebu si kwenye Biblia. Chanzo cha haya madhehebu tutawapa historia mahali hapa, hatutasema maneno yetu, tutasema neno la Mungu. Chanzo cha madhehebu nayo yaona ni baada ya kuwa waovu waliokuwa kipindi hicho cha nyuma, tutawapa habari nzuri kabisa. Walitafuta kulainisha baada ya kuwa wamewatesa waaminifu, ikashindikana, wakaamua kuingia kwa kutumia hila na hivyo kubadilisha mafundisho, na hatimaye hii Jumapili unayoiona leo inatafsirika kwamba ndiyo siku ya ibada, ikapachikwa kimya kimya, lakini kwa uhakika ndani ya kanisa na walikuwa wakitunza Sabato, na hatimaye wakabadilishiwa Kimya kimya mpaka hii Sabato ikafichwa kabisa kwa kipindi kirefu cha miaka 1260 kuanzia mwaka wa 538 mpaka 1798. Tutawapa historia katika kipindi vyetu. Sasa hapa nataka tusikie namna gani ambavyo Waadventista wamekwepa jukumu walilokabidhiwa kwa kusema hivi, hata madhehebu haya yao yanatuzunguka nayo yamekabidhiwa, na kwa jinsi hiyo hatutaokolewa peke yetu. Ndiyo, hatutaokolewa peke yetu, lakini tuna jukumu ambalo tumelikwepa. Sasa ni somo la ngapi? Hilo la 8. Nisomee hapa kwenye dibaji. Hebu imulike hapa kwenye kamera, hata wanatufuatilia mtandaoni waelewe, wameshaiona. Haya, soma hapo, karibu.
Ninasoma katika somo la 8, kondoo wengine wa Kristo.
Inasemaje kwenye dibaji?
Dibaji pale anasema,
Anasemaje? Hapa hapa.
hata tuwe tunawajibika jinsi gani,
Sikiliza maneno haya, ukiwa na akili tu timamu naelewa. Unajua ifike wakati tusikubali watu wengine wakafikiri kwa niaba yetu. Ndicho kimekosewa leo. Kama tungekuwa tunatenga muda wa kusoma na kuhakikishia, hata hapi viti visingetosha. Lakini kwa sababu mmekabidhi umilele wenu mikononi mwa watu, mmekabidhi akili zenu kwa wengine, ndio wanafikiri kwa niaba yenu. Acheni endelee, waendelee kuwadanganya. Lakini hata hivyo bado mnayo fursa madamu mnaishi. Tusiruhusu mwingine akafikiri kwa niaba yako wala kwa niaba yangu.
hata tuwe tunawajibika jinsi gani,
Sasa sikiliza pointi hii. Hata kama tuwe tunafanyaje, tunawajibika kwa jinsi gani kwa utume wetu?
tunawajibika kwa jinsi gani kwa utume wetu, hatupaswi kuuelewa ujumbe wetu zaidi
Sikiliza, anasema hatupaswi kuelewa ujumbe wetu zaidi ya kile unavyoelezea.
ya kile unavyoelezea,
Endelea.
kama kukumbatia imani kuwa sisi Waadventista ndiyo pekee ambao tutaokolewa.
Kama kukumbatia imani kwamba sisi Waadventista ndiyo pekee tutaokolewa.
Mtazamo huo kamwe
Sikiliza, mtazamo huo kamwe haujawahi kuwepo na wala sasa haupo, na mimi nakubali hilo liko sawa.
haujawahi kuwepo na wala sasa haupo.
Hatutaokolewa peke yetu, kwa sababu Mungu ni mwenye upendo, alimtuma mwanawe huku ulimwenguni, kila aaminie asipotee, bali afanyeje? Aokolewe. Lakini ni mpaka ufate masharti. Usipofuata masharti, rafiki, hata upewe ahadi namna gani, kama tulivyosikia kwa Israeli, huwezi kutoboa. Songa mbele, usikie point sasa.
Katika misingi ya imani ya kanisa la Waadventista wa Sabato,
Sasa mzozo nao nataka kuzungumzia ni huu sasa. Sikiliza, rudia.
katika
Katika msingi wa imani,
misingi ya imani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, tunayatambua mashirika yenye kumwinua Kristo
ndiyo. Sikiliza, anasema tunayatambua mashirika yenye kumwinua Kristo
machoni mwa wanadamu kama sehemu ya mpango wa kimbingu.
machoni mwa wanadamu. Anasema eti kama sehemu ya mpango wa nini? Rudia hapo. Eti wanayatambua madhehebu mengine kama sehemu ya mpango wa nini?
Tunayatambua mashirika yenye kumwinua Kristo.
Sikiliza hiyo uone unavyoepa jukumu alilokabidhiwa. Na kumbuka, usisahau tumesoma katika Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 kurasa wa 67 aya ya pili imesema hivi: Yerusalemu ambayo ndio Israeli ni kielelezo cha vile kanisa itakavyofanywa endapo watakataa kutembea katika nuru waliokabidhiwa. Unajua, mnaposikia hii sauti kana kwamba ni ya kupaniki, ni uchungu. Mimi nina uchungu na wenzangu, ndugu zangu, ndio tumeshiriki nao mambo mengi, na kwa bahati nzuri nina siri nyingi. Hujanielewa? Ukitaka kujua siri za familia, pita kwa mke wa huyo mume, au ukitaka kujua siri za huyo mke, pita kwa mume. Hivi nimesemaje? Ni hivi, mimi ninazijua siri nyingi za kule kwa Waadventista Sabato. Wasiwababaishe huko wanapigisha pigisha maneno maneno. Mimi najua mengi, ni kazi yako tu kunifuatilia. Ndio. Na msipowafuatilia hawa wanaozungumza hapa, maweza msiwasikilize. Hamjanielewa. Wanaosema ukweli huwa hawadumu. Mtanielewa tu baadaye.
Wanasema tunayatambua mashirika yenye kumwinua Kristo,
Songa mbele. Anasema tunawatambua hawa haya mashirika kwamba nayo ni nini? Hebu iweke vizuri wasikilize.
mashirika yenye kumwinua Kristo machoni pa wanadamu kama sehemu ya mpango wa kimbingu wa kuipeleka habari njema
Ndio. Eti kama sehemu ya mpango wa kinini wa kimbingu wa kuipeleka habari njema.
wa kimbingu ya Injili kwa ulimwengu. Na tunawaheshimu sana wanaume kwa wanawake katika madhehebu mengine ambao wanashiriki katika kazi njema ya kuleta roho kwa Kristo.
Endelea. Ndio. Sasa ukiwa na hiyo kumbukumbu kwamba wanawaheshimu madhehebu mengine kama walio na jukumu la kukusanya roho kuzileta kwa Kristo, ukiwa na kumbukumbu hiyo usiisahau. Naomba turudi kusoma ile nukuu tuliyoisoma. Turudi kusoma ile nukuu tuliyoisoma. Tumeisoma wapi? Shuhuda kwa Kanisa, gombo la ngapi? Gombo la 7, kurasa wa ngapi? 138, paragrafu ya pili. Anzia yale maneno ya katikati yanayosema wamekatwa ili kufanya jukumu fulani.
Anasema
Anasemaje?
Kwa hekima kubwa ya ukweli amewakata kutoka katika machimbo ya ulimwengu,
Anasema kwa hekima kuu ya ukweli amewakata kuwatoa katika machimbo ya nini? Ya ulimwengu,
na kuwaleta katika muunganiko naye.
na kuwaleta katika muunganiko naye. Kwa kusudi gani?
Amewafanya kuwa wawakilishi wake,
Amewafanya kuwa wawakilishi wake,
amewaita kuwa mabalozi wake
amewaita kuwa mabalozi wake
katika kazi ya mwisho ya wokovu.
katika kazi ya mwisho ya wokovu. Sasa ikiwa umesikiliza maelekezo yaliyopo kwenye lesoni ya kwamba kuna utambuzi wa madhehebu mengine nayo yamekabidhiwa hilo jukumu, lakini hapa anasema ya kwamba hao ndio pekee wamekabidhiwa jukumu la amana ya ukweli waufikishie ulimwengu, na wao wamekataa jukumu hilo, wamewakabidhi na wengine. Sikiliza hapo, kuna siri kubwa ambayo tutaiweka hapa baadaye, lakini kana kwamba haitoshi. Sikiliza watu wa Mungu, tumesoma. Hebu kulingana na muda ambao naona si rafiki, nitafutie kitabu cha, ninapoenda kumaliza, tafutie kitabu cha Matukio Siku za Mwisho, kurasa wa 49, kichwa kidogo kinachosema Mungu hufanya kazi pamoja na waaminifu. Wapendwa, Israeli ni kielelezo kwa mengi niliyosema mahali hapa. Ikiwa wewe mwalimu Msabato unayenisikiliza unanitafsiri kama nimechanganyikiwa, sikuchanganyikiwa kama mnavyofikiria. Ninakupenda, na nyinyi mnaonisikiliza hapa nawapenda. Mjue hivi, ikiwa kwa jirani nyumba inaungua, rafiki, nyumba yako kama ni ya nyasi na kuna nyasi zinafuata nyumba yako, mwaga maji, mwaga maji. Niwatangazie hivi, huko kwa Wakatoliki, huko kwa Anglikani, huko kwa Pentekoste, kuna wengi watakaookolewa kuliko watakaookolewa kutokea kwa Wasabato. Hujanielewa vizuri. Tatizo la watu Sabato, tatizo lao kubwa ni kiburi na jeuri. Wanaujua ukweli kwa wazi, lakini hawataki kutembea nao. Hata hii Sabato yenyewe wanaoisema hawaitunzi. Nimewaambia anayejua siri za ndani ni mtu wa hiyo nyumba. Hawaitunzi, hawaitunzi kama maelekezo yalivyo. Na ndio maana tumekuwa tukiwaelekeza, lakini wanatuona tumevuta bangi, na kisha tukafuata maelekezo ya nani? Ya Kristo. Nisomee hapo, kisha nitamwalika ndugu yangu kula nisomee nukuu niliyomwambia, labda nimkumbushe kama ameisahau. Ni Review and Herald, Juni 1, chapisho 1886, paragrafu yake ni ya 14. Sasa baada ya kuwa nimemkumbusha yule, naomba nisomee hapo. Usikilize namna ambavyo Mungu daima amekuwa akitembea na watu waaminifu, akitenda kazi na waaminifu. Mkijifanya ndivyo sivyo, anawapiga chini. Kwani sisi ni wema kuliko Wayahudi? Aliwapiga chini. Sisi ni wema kuliko watu waliishi kipindi cha gharika? Akawapiga chini. Tena sisi ndio hatufai kuliko. Kwanza hata miili yenyewe ni dhaifu, akili hazifanyi kazi vizuri kama Mungu alivyokusudia, ikiwa ni matokeo ya vyakula tulavyo na namna ambavyo hatusomi maandiko, badala yake tumebaki kusikiliza stori za watu. Karibu mtumishi.
Ninanukuu kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho sura ya 4 inayosema kanisa la Mungu la siku za mwisho.
Ndio. Hilo ni chapisho la mwaka gani? Maana kurasa zinapishana kidogo. Hili ni chapisho la 2015. Ndio, soma maeneo hayo. Karibu.
Kichwa kidogo kinasema Mungu hutenda kazi pamoja na walio waaminifu.
Ndio. Sikiliza, Mungu anatenda kazi pamoja na waaminifu. Mkikoswa kuwa waaminifu, anawapiga chini bila kujali mmesoma au hamjasoma, ni wengi, mmevaa vizuri, ni wanene, ni wembamba, ni warefu, ni wafupi, anapiga chini. Tuna visa.
Sikiliza anavyosema.
Songa mbele, karibu.
Bwana Yesu atakuwa na watu wateule daima
Sikiliza hii, Bwana Yesu atakuwa na watu wateule daima ili kumtumikia yeye.
ili kumtumikia yeye. Wakati Wayahudi walipomkataa Kristo,
Hii sasa inatukumbusha yale tuliyosoma wakati Wayahudi walipomkataa Kristo, mfalme wa uzima.
mfalme wa uzima, Yesu aliondoa ufalme wa Mungu kutoka kwao
Yesu aliondoa ufalme wa Mungu kutoka kwao na kuwapa watu wa mataifa wakati walipotimiza unabii wa majuma 70 mwaka ule wa 34 baada ya miaka ile 490 ya rehema kwa Wayahudi kukoma, akawaendea wa mataifa akawaambia msirudi tena huko.
na kuwapa watu wa mataifa.
Songa mbele.
Mungu ataendelea kutenda kazi kwa kutumia kanuni hii.
Sikiliza pointi hiyo. Sikiliza pointi hiyo, unayenisikiliza.
Mungu
Nimewaeleza msikilize kwa makini. Mungu
ataendelea kutenda kazi kwa kutumia kanuni hii
ataendelea kutenda kazi kwa kutumia kanuni hiyo hiyo katika kila sehemu ya kazi yake, hata hapa Nyakimwe pakiwemo.
katika kila sehemu ya kazi yake.
Ndio, songa mbele.
Aha. Wakati kanisa linapodhihirisha kutokuwa aminifu kwa neno la Bwana,
Sikiliza hicho Kiswahili kiingie vizuri, kwani nyinyi au tutumie kia.
wakati kanisa
Wakati kanisa linapokosa uaminifu kwa neno la Bwana, Endelea.
Vyovyote nafasi yao iwavyo,
Sikiliza, vyovyote nafasi yao iwavyo,
hata kama wito wao uwe wa juu na mtakatifu kiasi gani,
hata kama wito wao uwe mtakatifu jinsi gani.
Bwana hawezi kuendelea kutenda kazi pamoja nao.
Sikiliza hiyo sentensi. Unajua wakati fulani hii haihitaji twende shule. Ni swala la kusikiliza na kuelewa. Ikiwa kanisani kwako hamzitii amri 10 kama zilivyo, ya kwanza mpaka ya 10, badala yake mmekuwa mkipewa story story tu na kutangazia hivi, bila kujali jengo lenu ni zuri kiwango gani, bila kujali yamepaki magari mangapi mbele ya hilo jengo, bila kujali ni zuri kiwango gani na wanaoingia humo ndani ni wanene, ni warefu, ni weupe, sijui ni weusi. Rafiki, ikiwa hakuna utii, ikiwa hakuna utii, hakuna chochote, ni kujirisha upepo. Songa mbele.
Bwana hawezi kuendelea kutenda kazi pamoja nao.
Sasa ikiwa Bwana hawezi kuendelea kutenda kazi pamoja na hao wanaoacha kuwa waaminifu mbele za Bwana, unadhani unatembea na nani? Si ni shetani? Ndio maana tumewaambieni habari za kumhusu Mungu Roho kuwa ni shetani. Tumeruhusu watu waje kuuliza maswali hapa, hawajajitokeza. Ni hivi watu wa Mungu, kila kisemwacho na neno la Mungu huo ndio ukweli, hata kama haupendwi. Hujanielewa? Kuna wakati dawa inayokutibu inakuwa chungu. Sasa unaponaje bila kuikubali? Sasa ukweli daima huwa unauma, lakini huo huo ndio unaookoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nisomee maelezo hayo malizie, kisha nimruhusu ndugu asome na hapo tutakuwa tumemaliza.
Anasema hata kama wito wao uwe wa juu na mtakatifu kiasi gani,
Amesema hivi, hata kama wito wa hao ndugu uwe ni nini?
wa juu na mtakatifu kiasi gani, Bwana hawezi kuendelea kutenda kazi pamoja nao.
Uwe ni wa juu na mtakatifu kiasi gani, Bwana hawezi kuendelea kutenda kazi pamoja nao.
Hawezi. Ndipo wengine wanachaguliwa
Hawezi. Ndipo wengine wanachaguliwa kushika majukumu hayo muhimu.
kushika majukumu haya muhimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa sikilizeni watu wa Mungu. Waadventista wa Sabato ndio wanaozungumza kwenye hiyo sura. Jinsi gani ambavyo kama hawataweza kutii maelekezo Mungu atawaacha. Na ikiwa tumeshasoma jinsi gani ambavyo aliwapa nuru ya kuwa mwalimu kwa ulimwengu, lakini badala yake maelekezo ya Mungu wameyaweka chini. Ukisoma kitabu cha Pambano Kuu kurasa 390 aya ya mwisho tutaisoma hapa kadri tunavyoendelea. Inaweka vizuri jinsi gani ambavyo walionwa kuwa wameuacha ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Kwa nini wameuacha? Ni kwa sababu ujumbe wa malaika wa kwanza unaelekeza kumwabudu Mungu wa pekee wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Wao kuuacha kwao ni kwa sababu kwenye msingi namba 5 wanasema Mungu Roho na yeye alishiriki kuumba, kinyume cha maandiko. Tulisoma hapa kwenye Biblia Mithali sura ile ya 8 mstari wa 22 mpaka 30. Aliyeumba ni Mungu kupitia mwana wake, na huyu Mungu Roho ni shetani ambaye wakati ule kabla dunia hii haijaumbwa, Mungu alipokuwa anataka kumuumba mwanadamu alimuhusisha mwana wake ya kwamba waje waiumbe mbingu na nchi. Lakini wakati anapoeleza hayo, shetani aliingiwa na wivu na chuki. Kwa nini? Kwa sababu hakushirikishwa. Lakini sasa hivi watatu ambaye leo hii tungemtafsiri kuwa ni Lucifer aliyekuwa watatu kipindi hicho, leo watatu sio Lucifer tena. Na mimi sio Gabriel aliyerithi nafasi ya Lucifer, ila ni Mungu Roho. Unafikiri wewe watatu leo ni nani kama sio shetani? Na utampata katika maandiko Isaya 10 na ngapi? 14 mstari wa 12 mpaka 14. Niombe sasa, baada ya kuzungumza haya, unajua nina wivu na watu wa Nyakimwe. Mimi nimetokea kufanya mikutano kwa hawa ndugu, nikaona na wao waje hapa pia tushirikiane. Sasa kwa sababu ya wivu huu ndio maana naona naongea kana kwamba nimekasirika. Ni uchungu sana. Mtumishi, naomba nisomee hiyo nukuu wakati tunaenda kumaliza, muda umeshaniacha. Tuone je, kile wanachokizungumza ya kwamba tumejitenga. Kwa nini tusingetengenezea ndani? Tusingesahihishia ndani haya tunayosema hapa? Kule ndani huwezi kuruhusiwa. Ndio waliniambia nikate mdomo, niweke super glue. Sasa kwa nini siwaeleze wananyakimwe wengine walio tayari kusikiliza? Ndio. Lakini hii yote ni kwa sababu tunafuata kielelezo kwa Yesu. Yesu alipowaeleza ukweli wakakataa, aliamua kujitenga nao. Ndio. Sauti inaweza ikatoka. Okay, karibu. Tunasoma wapi useme?
Kitabu ni Review and Herald, ni Juni 1 ya mwaka 1886, paragraph ya 14.
Ndio, karibu sana.
Anasema hivi: Kristo alikuwa Mprotestanti.
Unasemaje? Kristo Subiri kwanza. Kuna ambao wamekuwa hawajui maana ya neno uprotestant au protest. Hilo ni neno linalotokana na Kiingereza linalomaanisha kupinga. Kwa hivyo Kristo alikuwa ni mpingaji. Akipinga nini? Akipinga uovu. Kama ambavyo wote watakaohitaji kutii watatakiwa kuwa watu wanaopinga. Sasa ikiwa haupingi uovu na kuridhiana na yale yanayosemwa, rafiki, Utaenda njia moja na hao wanaokosea. Songa mbele sasa.
Anasema hivi, alipinga ibada rasmi ya taifa la Kiyahudi
Anasemaje? Alipinga ibada rasmi ya taifa la Kiyahudi
ambao walikataa ushauri wa Mungu dhidi yao wenyewe.
ambao walikataa ushauri wa Mungu dhidi yao hao wenyewe.
Aliwaambia kwamba walifundisha kwamba mafundisho,
Aliwaambiaje? Anasema walifundisha mafundisho,
amri za wanadamu,
mipango ama amri ya wanadamu, na kwamba
na kwamba walikuwa watu wa kujifanya na wanafiki.
walikuwa watu wa kujifanya tu kwa nje na wanafiki, kama unavyoona Waadventista Sabato walio chini ya mfumo wa General Conference. Na wasema hivyo kama kielelezo. Hebu nitumie methali ya Kiha. Kuna methali ya Kiha inasema hivi: keburi kitochu wawe chundi kigirende chumvireho. Ukisikia na anayasema hayo, si kwamba nawachukia, nawapenda, ili kila mtu ajue. Mtu kama amechafuka umwambie una uchafu, usipomwambia unakuwa umpendi. Sogea mbele mtumishi, unamaliza.
Anasema hivi, kama makaburi yaliyotiwa rangi nyeupe.
Anasemaje? Kama makaburi yaliyotiwa rangi nyeupe ndivyo alivyowatafsiri Yesu. Ehe.
Anasema kama makaburi yaliyotiwa rangi nyeupe walikuwa wazuri.
Naam. Ndio. Walikuwa wazuri hao Wayahudi au Waisraeli,
Anasema lakini ndani
lakini ndani yao
uchafu na ufisadi.
uchafu na ufisadi.
Wana matengenezo
Sikiliza hapo ndipo napotaka mchukue point, jinsi gani ambavyo hatuko hapa kama waliovuta bangi, waliochanganyikiwa, waliokosa mipango. Wengine wanatafsiri kwamba hawa jamaa hawana mipango ya sikiliza, tuna akili timamu, ni pale tu hujatenga muda kutusikiliza. Na ukitaka kujua mtu ana akili timamu, msikilize mkiwa umetulia, umuulize, uone anavyojibu. Ni vya wale waliochanganyikiwa. Sasa hapo ndapoenda ndipo tunapojengea msingi. Usikilize sasa, songa mbele.
Wana matengenezo
Wana matengenezo
wanaanzia kwa Kristo na mitume.
wanaanzia kwa Kristo na mitume.
Walitoka na kujitenga na dini ya aina
Anasema walitoka na kujitenga na dini za aina na sherehe.
na sherehe. Luther na wafuasi wake
Sikiliza, Luther na wafuasi wake, huyu Luther aliyekuwa Mkatoliki,
hawakubuni dini iliyorekebishwa,
hawakubuni swala la kujitenga, hiyo kwamba imerekebishwa, hapana.
walikubali tu
Sikiliza, walikubali tu
kama ilivyowasilishwa na Kristo na mitume.
kama ilivyowathirishwa na Kristo na nani? Sasa kuna haja ya kuendelea, siwachie tu hapo kwamba Martin Luther na wanaotengenezwa wote hawatakuwa wanaanzisha jambo jipya la kujitenga na wale ambao wanapotosha ukweli, isipokuwa watakuwa na kopi au wanaigiza au wanaiga kwa nani? Kwa Kristo, ambaye baada ya kugundua kwamba wanachovisema ni mapokeo tu na wala si mafundisho kutoka katika neno, aliamua kujitenga yeye na nani? Na mitume. Mpaka Yesu anapaa kwenda mbinguni, walikuwepo waumini 120 katika Wayahudi wote ambao walikuwa ni taifa zima. Watu wa Mungu, itoshe tu kusema hayo, na hata hivyo ni wasihini ya kwamba kama kuna swali katika niliyosema, nimeenda haraka haraka kulingana na muda, usikose, usikose. Na hata kama ni sasa, kama uko hapa, naweza nikaacha dakika 5 japo muda umeenda. Kama kuna aliye na swali yako mazingira haya, nimwalike aje mahali hapa aweze kuuliza, tutampa kisemeo. Hatukuambii kwamba andika kwenye karatasi, hapana. Tunakupa maiki, unauliza swali lako kwa yale niliyoyasema. Kila nilichokisema hapo na ushahidi nacho kwenye maandiko. Hatukuwaletea maneno maneno, tumewaletea neno. Na kwa kuwa neno huwa linauma, ndio maana wengi wamekuwa wakijawa na chuki. Kile Yesu alichokifanya kiliamsha chuki kwa Wayahudi, wakaishia kumuua. Sasa sijajua kama na wewe unaweza kuwa unadhania hilo kwamba ndio ufumbuzi kuniua. Sidhani, lakini natumai kwamba umefurahishwa na huo ukweli unaookoa, japokuwa hauvutii. Nimewambia dawa wakati fulani inakuwa chungu, lakini kumbe hiyo ndio itakayokuponya. Sasa unafanyaje? Inabidi tu uimeze hivyo hivyo. Sasa wakati nasema haya, nataraji kumuona mtu akielekea hapa kuja kuuliza. Na wakati anaelekea huyo mtu ambaye simfahamu, naomba kumalizia na maneno haya mwisho mwisho. Baada ya hapo tutaomba kama huyo mtu atakuwa hajajitokeza. Nimalize kwa kusema hivi, watu wa Mungu, ahadi zote za Bwana zimefichwa nyuma ya kitu kinachoitwa utii. Utii ukikoma kwa maelekezo ya Mungu ya hiki ndicho akisemacho Bwana, rafiki, ahadi zote zinamalizwa na upotovu wako. Ndiyo, kuna mengi sana ninayoweza kuyazungumza hapa katika hili, lakini ni kuahidi ya kwamba kama tulivyosoma kitabu cha Isaya 1 mstari 19 na 20, ya kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Maneno hayo yatengeneze maamuzi katika moyo wako. Huko unakoabudu, amri ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 10 zinafuatwa? Kama hazifuatwi, kubali kuungana na kundi dogo la wanaomtii Mungu uweze kuokolewa. Haitakusaidia, itakufaa nini Kuwa katikati ya watu wengi alafu potee. Unadanganyika kwamba kifo cha wengi ni harusi. Si kweli. Mkifa hata mkiwa milioni 1, rafiki, kila mtu anaumia kivyake. Nadhani sasa mnaanza kunielewa. Lakini basi niombe niachie hapo, nikuachie fungu moja na mawili utakayosoma kwa muda wako. Jinsi gani ambavyo hata kama Mungu ameahidi namna gani, ukikengeuka ahadi zile za Mungu zinabadilishwa na upotovu wako. Kwa muda wako utakuja ujisomee kitabu cha Hesabu sura ya 25 fungu la 7 mpaka la 13. Hesabu 25 mstari wake ni wa 7 mpaka 13. Ukisoma hapo utapata kisa cha mtu mmoja ambaye alipewa kiapo, lakini baadaye kile kiapo kikaahirishwa katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 2 mstari wake ni wa 30. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wake ni wa 30. Utaona kiapo Mungu alichokiapa katika kitabu cha Hesabu 25 mstari wa 7 mpaka 13 kilibatilishwa na ukengeufu katika Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30. Hii ni kwa sababu Mungu daima anasema mara moja, lakini amekuwa akisema mara ya pili pindi ukengeufu unapokuwa umejitokeza. Ndiyo hayo maelezo nayo utapata kitabu cha Ayubu 33 mstari wake ni wa 14. Bwana awabariki nyote mnatufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube katika channel tatu. Moja, Kumbuka Macho TV utatupata, lakini pili, Ondoka Uangaze Ministry na Nitume Mimi TV. Barikiwa unapoendelea kutufuatilia na Bwana akubariki. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu atuhurumie tuweze kuwa watii katika jina la Yesu. Amina.
Amina.